Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ningependa mpendwa, leo tujifunze kitu kimoja kinaitwa unafiki. Unaweza kuwa umeokoka, unamjua Kristo, unampenda Mungu, lakini usipojichunga na roho za unafiki, wacha nikwambie, wewe jehanamu utaiona tu, utaiingia tu jehanamu. Ndio utamtaja Kristo, utafanya kila kitu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili 2:19 inasema muhuri wa Mungu ndio huu, wanaolitaja jina la Bwana na wauache nini? Uovu. Uovu ni nini? Uovu uko na vitu mingi, kuko na mambo mengi ambayo yanasimamia mambo ya uovu. Lakini leo nataka kuangalia jambo moja ambalo limekandamiza watu, hata wale ambao wapo wanafanya huduma kwa pamoja, lakini kuna watu ambao wako kwa huduma na ni wanafiki sana. Kwa mfano, Yesu alikuwa akikemea sana Mafarisayo. Mafarisayo ni baadhi ya watu na wale waandishi na waalimu wa sheria ambazo zilikuwepo katika nyumba ya Bwana. Walikuwa baadhi ya waandishi, watu ambao walikuwa wameshika amri za Musa, walikuwa wanatembea na amri za Musa, lakini walikuwa na unafiki. Yesu alikuwa anauona. Ni watu ambao wengine walikuwa wanabebesha wengine mizigo ambao wao hawawezi beba. Yaani unataka wengine wafanye, lakini wewe huwezi fanya. Yaani wewe unapata uko kanisani, wewe ni mwimbaji, uko na marafiki zako katika uimbaji ama mko na ile timu ya uimbaji, lakini kuna watu pale hamsalimiani. Lakini ukiinua mikono hivyo unasema Yesu, shuka baba, Roho ndio huyo anashuka. Hakuna. Kuna vitu zingine za kujidanganya. Yesu akasema hivi katika Mathayo 23 na mstari wa 25 kuendelea. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Enyi Mafarisayo vipofu, safisheni kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ina maana gani? Kuna watu ambao mioyo yetu ni chafu. Tumeokoka ndio, tunamtaja Yesu ndio, lakini dhambi hatujawacha. Mioyo yetu ni chafu. Tukikaa kanisani unapata kuna watu huongeleshi, wengine huwasalimii. Hata kanisa mkiambiwa salimianeni wawili, hebu zunguka salimia mwenzako, unazunguka tu kwa wale unaongea na wao, lakini wale wengine wewe umejitenga. Yaani unajifanya ni kama unasalimia watu huko ni wengi, lakini unaepuka kusalimia mtu fulani. Wacha nikwambie mpendwa, hiyo sio wokovu. Wokovu ni upendo, na upendo Yesu aliyotuachia ni kuondoa unafiki ndani yetu. Yaani kama umenikosea, wacha nikwambie umenikosea. Mimi nawaambia wapendwa, heri mtu akuchukie kwa kusema ukweli, lakini kuliko kwa kujifanya unacheka na anakuumiza. Kwa maana ni wewe unajifungia, sio yeye. Yeye atamaliza mambo yake, yeye hata hatajua kwamba walikukwaza. Akikukosea mwambie, bwana, ndugu yangu ulifanya hii na hii sikufurahia, hii hukufanya vizuri. Lakini si ujifanye unacheka. Lakini ukienda pale pengine unasema mimi siwezi ongea na huyo mtu. Huyo mtu ni mnyama, si hata agongwe akufe. By the way, hata wachawi wengi ni wale ambao wameokoka siku hizi. Siku hizi uchawi umeingia digital, umeingia paka kanisani. Unaomba pale pembeni, ile wigi anajifanya sana, si ashikwe na ugonjwa nywele zikatike tuone kama ataweka wapi. Si afanye hivi. Hata mwenzako ukimsikia ni mgonjwa na bado unasema unataja jina la Yesu. Wapendwa, tusijidanganye, tuondoe unafiki ndani yetu. Kama mimi sijafurahishwa na kile umekifanya, nikuambie. Wewe haujafurahishwa na kile mimi nimekifanya, nikuambie. Lakini kama nitanyamaza alafu nijifanye nacheka na wewe na ndani ninaumia, huo ni unafiki. Na Yesu anasema Mafarisayo, ondoeni unafiki. Yesu alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanajifanya wanajua Mungu, lakini walikuwa waongo, watu ambao walikuwa na moyo chafu, unyang'anyi ndani. Hata wakifanya ibada walikuwa wanazifanya ibada za kuwafaidi wao. Umeanzisha ni ibada kanisani za dhabihu karibu 20. Yaani Sunday uko na ibada ya dhabihu ya kwanza sijui ya ngapi mpaka ya 7. Yaani dhabihu iko mbele, lakini si Mungu aliyekutuma ufanye hivyo, ni tamaa ulio nayo, unafiki. Yaani ya kwamba mimi nafanya hivi ndio ninyang'anyie mimi nipate. Ninataka kununua gari, nichangieni. Ama unaambia watu nakuja na project, nataka tumtolee Bwana dhabihu ya nguvu 50,000 50, tafuta 50,000, na ni gari unatafuta. Mpendwa, kama Mungu hajakuambia kitu, wacha.
Usiseme Mungu ameniambia hiki na hujaambiwa. Jamani, tusifanye Mungu awe muongo kwa watu. Watu wanashindwa eti Mungu amesema. Mungu amesema, amekwambia saa ngapi? Kama hujaambiwa nyamaza. Haijalishi kama umekuwa mnabii kwa muda gani, umekuwa nani kwa muda gani. Roho ya unafiki imeingia kwa kanisa na Yesu aliikemea. Na leo ninakuambia wewe mpendwa unayenitazama ya kwamba kama wewe ni mmoja ya wale wanafiki, wacha. Hautaenda mahali, wacha. Usifanye kazi nyingi duniani na mbinguni tukukose kule. Duniani umeteka over, wewe ndiye deacon, wewe ndiye nani, wewe ndiye unafanya, wewe ni mchungaji, wewe kila kitu, lakini mbinguni ukose kuingia kwa sababu ya unafiki. Ndugu yako akikukosa, mwambie. Ukisoma katika Mathayo 18 ukianzia mstari wa 19 pale, inasema na watu wawili hawawezi tembea pamoja bila kupatana. Tupataneni, tuache uongo na unafiki mwingi, tupataneni. Make sure vile una move na wengine, ukikosewa sema, akikukosa sema, ambie, malizaneni mambo, tusonge mbele. Hauwezi kaa katika wokovu bila kukosewa, lakini unapokosewa jua kusonga mbele na kusamehe, kuliko tukae tunacheka kanisani, lakini kumbe kiongozi wa uimbaji aongee na yule anayeimba, aongee na yule, aongee mtu wa vyombo, aongee na yule mchungaji, haongei na wale. Hata ukihubiri kuna kikundi kinajua wewe ukihubiri unagonga wale, na wao wale wakipata mtu wao amesimama naye anagonga wale. Na ni kanisa, tunaenda wapi? Si tuambiane ukweli, hakuna mahali tunaenda. Wezi niambia mimi nikienuka ninahubiri nagonga wale. Wale nao wakisimamisha wao kwa sababu ni siku za wamama labda, nao wanasimamisha wao wapande ile ambao wanajua atagonga wale. Hiyo ni kanisa kweli? Hiyo ni sarakasi na hiyo ni showground. Please, tuondoe unafiki ndani yetu tuweze kumuona Mungu. Mungu awabariki sana na watende mema na mbarikiwe sana.